Once again, my beautiful people, mambo vipi? Karibu tena katika RahibuTech, sehemu pekee tunaizungumzia teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Mimi na wewe kupata kuongeza maarifa na ujuzi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Karibu na asante sana. Kabla tuja go direct kujua leo nimekusogezea nini katika teknolojia, make sure una subscribe channel yangu, unabonyeza alama ya kengele ili tuwe pamoja kila pale ninapo upload video zangu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Karibu na asante sana. Bwana, leo watu wangu wa nguvu katika teknolojia nimeamua kuwasogezeni hapa HP Elite 1000, PC nzuri kabisa kutoka HP ambayo model yake ni nzuri sana, teknolojia kubwa ime invested ndani yake ili kuja kukupa wewe luxury use, yani inamaanisha unafanya kazi zako ukiwa luxury pasina be booked na mambo mengine kama wires nini, hapana. Maana asilimia kubwa ya kompyuta hardware device zake ni wireless, na hapo naposema hardware device na mean kama mouse, keyboard, una uwezo wa kuziconnect wirelessly na ukaweza kufanya mambo yako correctly na lightly pasina kuwa na shida ya aina yoyote. Bwana, hii kompyuta mimi nimeipenda sana, hii HP Elite 1000 iko vizuri sana. Kitu ambacho nimekipenda na kikubwa sana katika hii HP Elite 1000 ni display yake. Kwanza display yake ni diagonal, ambayo diagonal yenyewe ni 68, ambayo kiufupi naweza kuambia ni 6 cm, ambayo unaweza kuona ni urefu kiasi gani hapo inao huyo. Kwanza diagonal alafu ina sentimita 6. Alafu kiufupi anaweza kusema inches ni 27, ambayo inakuwa lau wewe ni kubwa sana, unaweza kuona kitu chako vizuri. So hivyo tu, HD type yake ni 4K Ultra HD. 4K kama tunavyojua iko vizuri sana, display yake inakuwa ni ya quality, so ya kawaida, ni quality nzuri sana. Na processor yake ni 8th generation ambayo ni kwa 7, ambayo una uwezo wa kufanya vitu vyako chapu pasina kuwa na shida aina yoyote ya kuscratch au kuwa na wrong time to take, sivyo? So hivyo tu, bali hata internal memory ni 16 GB na total storage capacity ni 512 GB. Sio hivyo tu, yani kompyuta, kitu kingine ambacho nimekipenda kizuri chake zaidi, ina uwezo wa kusupport Windows 11 Pro ambayo ni window ambayo iko vizuri sana. Wale ambao washaitumia nadhani wanaweza kukubaliana na mimi. Unafanya vitu vyako chap pasina kuscratch au kuload sana kwa kitu cha aina yoyote katika device yako. Hiyo ni HP Elite 1 ambao nimekusogezea leo katika teknolojia, na mbele na kuwekea short preview kuhusiana na hii HP Elite 1000. Make sure unaiwatch, unaongeza maarifa na maujuzi kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Thanks for your time. Keep staying on RahibuTech, more and big things to come about technology. Asante sana.